Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua, ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla. Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko.
Mijadala hapa. Nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane. This is Tujadiliane.
Swadakta, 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 mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, karibu tena kwenye mada zetu zile za This is Tujadiliane, na leo mada ambayo ninayoileta kwenu mimi kama kawaida naendelea kujifikiria mambo mengi. Kama nilivyoahidi, nitaendelea kufikiria mambo mengi ambayo tunaendelea kuyaona katika jamii yetu ambayo tunaishi. Na mada yangu ya leo, kile ambacho nimekifikiria ni hiki kifuatacho. Siku hizi, zama hizi, wanawake hasa wa kuanzia miaka ya 99 kuja mpaka 2024, ambapo huu ndio mwaka tuliopo sasa, wamekuwa wakiwatukana watoto wao matusi mabaya mno. Matusi mabaya mno. Unakuta mtoto mdogo anatukanwa tusi ambalo mimi mwenyewe hapa, mpenzi mtazamaji, siwezi nikalizungumza hata moja. Nisije nikamwaga mchele kwenye kuku wengi wakaanza kuudonoa. Hatimaye ma YouTubers wakaja kunisikia wakafanya vyao. Si njema, si vyema hata kidogo kuyataja haya matusi. Matusi makali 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 ambayo kabisa yapo kabisa mpaka na matusi ya mama, yani matusi ya nguoni. Sasa mimi huwa nawaza kitu fulani hivi. Hivi mwanamke ni nani? Ni nani mwanamke ambaye aliyemzaa huyo mtoto mpaka akakua mpaka alipofikia? Mtoto amefikisha miaka 2, wewe unaanza kumtukana tena matusi makubwa. Kuna watu wengine unakuja yani badala ya kumtukana mtoto wake, acha hilo dumu usije kumwaga maji. Ukimwaga maji mimi nitakupiga mwalimu mkubwa wewe. Badala ya kusema maneno kama hayo, angalau akawa anamtabiria mtoto wake mazuri, unakuja kusikia we mbwa wewe, fisi, mdudu wewe. Jamani, haya mambo yataisha lini? Haya mambo kwa nini yapo? Ngoja niwape kisa kimoja, wapenzi watazamaji. Kuna mwanamke mmoja alikuwa amepanga katika nyumba fulani, lakini anyway, wacha nikiache kwa sababu hiyo tena ni simulizi. Hayo mambo anahusika nayo Baba Sam the King, nitamharibia. Mtakuja kukipata katika namna jinsi ambavyo atakavyomodify yeye kuitengeneza ili iweze kuwa simulizi, lakini hicho kisa mtakipata. Hapo ndipo mtakapojifikiria dunia inaenda wapi. Matusi yamekuwa makubwa makubwa, yani mpaka unajifikiria hivi Hivi huyu mtoto ni wa kutukanwa matusi makubwa kiasi hicho? Mtoto mwenyewe pengine ana miaka 2 au ana mwaka mmoja na nusu, mitatu, bado ndio kwanza ameanza kukava mambo mbalimbali katika kichwa chake. Wewe leo hii unaamua kumtukana matusi makubwa, mara sijui ni mbwa, mara sijui nini, mpaka wengine wanapitiliza kabisa, mpaka wanaanza kutukana kabisa, yani matusi kabisa ya nguoni. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, dondosha komenti yako kupitia hapa hapa kwenye WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15, au kwenye ukurasa wetu wa Facebook ulioandikwa Baba Sam the King Tanzania, au unaweza ukaacha komenti yako hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. E bwana, wewe unaona ni sahihi mtoto akue akiwa anasikia matusi ambayo ni mzazi wake anayatukana? Unaona kuna usahihi wa aina yoyote? Si ndio maana unakuta siku hizi mpaka na watoto wakishakuwa bado ana miaka kama 5 6 hivi anatukana matusi makubwa, kwa sababu amekuwa na akaclaim hivyo vitu, amekuwa akiwa anavikuta, anatukanwa yeye. Unategemea yeye ndiye hataweza kuwatukana wenzie? Yeye ndiye hataweza kutukana matusi makubwa? Basi sawa, chukua hatua. Mimi ni Anko Mijadala, tulikuwa pamoja kwenye This is Tujadiliane. Kwa sasa ninakuaga nikisema kwa heri, lea vyema mtoto wako.
This is Tujadiliane.
Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King.
Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao.